ALAT, kamati tendaji ya ALAT, tunalaani kitendo kilichofanywa na waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kitendo hicho sio cha kuvumilika. Kwanza, wamekiuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisema nawaletea fedha kule, mwende mkazisimamie waheshimiwa madiwani, mwende mkasimamie nyewe viongozi. Baadaye kwenda kusimamia tunaanza kugombana. Tunampa picha gani? Badala ya kuungana, kujenga umoja, kuchapa kazi, wao tunaanza kurumbana, huyu hafai, huyu anatosha, huyu nini. Na bahati nzuri ndugu zangu waheshimiwa wajumbe, mimi na katibu mkuu tumefanya ziara pale, tumeona. Naomba niwaambie, kwa uchambuzi tuliofanya haraka haraka, manispaa ya Kigoma inapoteza si chini ya bilioni 2 kwa mwaka. Badala ya kushikamana wakaanza kutafuta fedha, kusanya mapato, wao wanapoteza. Tumekuwa na kituo cha afya kimoja, walipewa milioni 200 wajenge kituo cha afya, hata majengo mawili ya kuisha. Wakaenda kukopa tena milioni 70 wakaweka kwenye kituo cha afya kile, na chenyewe hakijaisha bado. Lakini sisi tunapewa milioni 400 tunajenga majengo matano. Wao 200 wanashindwa, hata mawili yameshindwa kuisha, wao kwenye ugomvi huo. Tumelaani sana. Na hii inatupa picha mbaya sisi waheshimiwa madiwani sasa kuonekana kwamba sisi ni watu wa kwa tunarumbana rumbana. Kweli hoja zao wanazo, waliziibua. Hoja zetu tulizipitia kama kiongozi wa ALAT Taifa na katibu wangu, tuliziangalia. Hoja hazina mashiko. Sio kwamba kumwazimia mwenyekiti ni vibaya, kumwazimia meya ni vibaya. Akiwa na kosa linaloeleweka ambalo tumelibaini kweli, lakini pia tutumie vyombo vinavyotakiwa. Kama ni kiongozi ni meya pale, ametoka kwenye chama, wape chama, chama waliangalie, chama itaanzia wilaya, litakwenda mkoa, litakwenda taifa. Taifa ndio Mheshimiwa Rais, ndio mwenyekiti kamati kuu, ndiye aliyemteua. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wale pia wamemkeuka Mheshimiwa Rais kumteua mtu pale, wakaona ana matatizo, badala ya kumwambia yeye likamfikia, wao wanaanza sasa, sisi tunakutoa, tunafanya hivi, wanarubana. Sasa tujapendeza sana kama ALAT. Lazima tulaani kitendo hicho na tunalaani kwa nguvu zote. ALAT tunataka mshikamano, ALAT tunataka maelewano, ALAT tunataka kuchapa kazi, ALAT tunataka kusonga mbele. Waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Kigoma Ujiji, la kwanza wakae chini, waende kwa mkuu wa wilaya wamuombe awaombee radhi kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa akatuma salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais. La pili, wanaelekea kwenye vikao vya bajeti, wajitahidi kusimamia na kupanga mipango mizuri kwa ajili ya kuisogeza manispaa ya Kigoma mbele. Tulipotoka kule niliwaambia bajeti ya mwaka 2022-2023 isiwe chini ya bilioni 4. Wao wana bajeti bilioni 2 na milioni 700. Niliwaambia kwa mapato tuliyoyaona hapa isiwe chini ya bilioni 4. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo katika bajeti inayokujadili hiyo isiwe chini ya bilioni 4. Agizo la tatu hili. Agizo la nne, mgogoro wao na meya wa kwamba hatuna imani na meya, mkuu wa mkoa alishaunda tume kwa mujibu wa taratibu, akasema hamna kosa lolote kwa meya hiyo, tumelifunga hivyo na hakuna mjadala, waendelee kuchapa kazi na meya aendelee kuchapa kazi zake.
Waheshimiwa madiwani nchini wakumbuke kwamba wakati wanaomba kura mwaka 2020 kulikuwa na mafiga matatu na walikabidhiwa ilani ya uchaguzi. Kazi iliyopo mbele yao sasa hivi ni kutekeleza ilani ile ya uchaguzi. Wito wangu pia kwa madiwani, waheshimiwa madiwani wa Kigoma Ujiji, waachane na migogoro ili waweze kutoa huduma kwa wananchi waliowachagua, kwa sababu uchaguzi umefanyika ni mwaka mmoja tu wamemweka mstahiki meya, ni madiwani wale wale, hakuna waliobadilika. Kwa hiyo wito wangu kwao watumie zile milioni 930 ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa na kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Lakini kubwa zaidi, tulipata fursa ya kutembelea soko la Mwanga pale Kigoma. Walikuwa wanatoza shilingi 27,000 kwa chumba kimoja. Kiwango kile ni kidogo, na tuwaelekeza kwamba wapandishe kiwango kile cha fedha zifike angalau shilingi 50,000. Kuna vyumba zaidi ya 800 pale. Kwa hiyo wajikite kwenye shughuli za ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa mapato hayo na vile vile kutoa huduma kwa wananchi.